Na kupambana na rushwa sasa yamehitimishwa rasmi.
Tuagize serikali wachakate haraka sasa kwenda kwenye mkataba wa uendeshaji wa bandari, kwa sababu uwekezaji wa bandari Chama cha Mapinduzi kinaenda kwa sababu tunajua tija yake. CCM oye! CCM oye!
Asanteni
Serikali ianze kwa haraka kwenda hatua ya pili.
Sasa pamoja na kuhitimisha huko, niwatakie pia wakuu wa PCCB za Afrika wale 24 watakaokutana kesho, niwatakie mkutano mzuri, wapitie kilichozungumzwa katika mkutano huu, waweke mikakati mipya na wapeane malengo kule wanakoelekea, ili wakikutana tena sasa watathmini malengo waliojiwekea.
Haya maneno, kazi ya maneno na siasa ni ya kwetu sisi tulioomba kura tukakubaliwa tukapewa ridhaa ya kuongoza nchi. Wao watende kuleta matokeo na sio vinginevyo. Wasihangaike kujibu, tutajibu sisi kwa sababu sisi ndio tuliopewa dhamana. Sisi tutakusanya maoni ya wananchi, sisi tutayachakata, sisi tutayaona yana tija, tutayaongezea na kuyapeleka huko ili wao wayatekeleze na kuyaingiza na sio vinginevyo.
Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika. Obrigado. Merci beaucoup.
CCM oye!
Thank you so much.
CCM oye!
Asanteni sana.
Wao wakanyage mwendo, tumechelewa, tuko nyuma, tunataka matokeo. Ngoja niwaambie, amesema hapa naibu waziri wa ujenzi anayeshughulikia ujenzi kwenye takwimu, bandari ya Dar es Salaam, bandari zote nchini zinaingiza kwa mwaka bilioni 795.226 ndio tunazoingiza, lakini wao wenyewe wanatumia.
ST Bongo, nyumbani kwanza.